Ulinzi, usalama na vifaa vya uchunguzi ni muhimu sana kwa mwanadamu, hasa ukiwa unalinda vitu vya thamani, utajiri mkubwa, taarifa za siri nyeti, au mtu mwenye wadhifa wa juu au wadhifa muhimu katika serikali za nchi mbalimbali duniani. Wakati wengi wetu huwa hatujihisi kuwa salama pale tunapomiliki vitu vya thamani na kuamua kuwa na walinzi au kamera za ulinzi ili tuwe na amani, kuna sehemu hapa duniani zina ulinzi mkali sana kiasi kwamba unaweza ukawa hata hujawahi kuzisikia, au hata kama umewahi kuzisikia huna uhakika ni nini hasa kinachofanyika ndani ya maeneo haya. Leo tumekuandalia maeneo muhimu yanayolindwa zaidi katika ardhi ya dunia yetu ambayo yawezekana hujawahi kuyafikiria kabisa. Twende wote mpaka mwisho wa makala hii, na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo wewe mwanafamilia wa watafuta maarifa wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziweka. Asante. Namba 1, Fort Knox, Kentucky, Marekani. Hili ni eneo la kibenki ya Marekani ambayo zaidi ya tani 5,000 za dhahabu imehifadhiwa, ambayo ni sawa na 2% ya dhahabu yote ya dunia. Eneo la Fort Knox lina kilomita za mraba 109,000 na lilijengwa mwaka 1891 kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani. Hili ndilo sehemu namba 1 inayolindwa zaidi duniani. Kuhakikisha kwamba dhahabu inakuwa salama zaidi, ndani ya Fort Knox kuna bank safe room yenye mlango wenye uzito wa tani 250 ambao hauwezi kulipuliwa na mlipuko wa aina yoyote ikiwemo mabomu. Kama hiyo haitoshi, eneo lote la Fort Knox ni kituo cha kijeshi ambacho eneo hilo lina wanajeshi zaidi ya 5,000. Namba 2, Area 51. Tunapoongelea maeneo yenye ulinzi mkali duniani, Area 51 huheshimika, maana hii ndo sehemu ya utafiti ya vifaa vyote vya ulinzi duniani. Inawezekana umewahi kusikia kwamba Area 51 ni eneo ambalo hutumika kutengeneza ndege za kivita za Marekani, mabomu ya nyuklia na vifaa vya kiteknolojia vinavyotumika katika safari ya mwezini mwaka 1945. Kitu kingine kuhusu eneo hili ni kwamba ndilo eneo ambalo hutumika kuficha siri nyingi za kijeshi za Marekani na pia ndiyo sehemu ambayo viumbe wa aliens na UFO hutua. Hili ni eneo la siri mno kiasi kwamba ni ngumu kujua nini hufanyika ndani yake na hata kupata picha zake za kawaida ni ngumu. Picha zinazopatikana ni zile za satellite pekee. Namba 3, maktaba ya siri ya mji wa Vatican nchini Italia. Vatican ni mji ambao maandiko matakatifu muhimu ya historia ya dini hupatikana. Inasemekana kwamba ndani ya maktaba ya siri ya mji wa Vatican kuna juzuu zaidi ya 35,000 zenye taarifa za siri kuhusu kanisa la Roman Katoliki ambazo zimehifadhiwa kwa usiri tofauti na maktaba ya kawaida ya Vatican. Umiliki wa taarifa hizi huwa unarithishwa kutoka kwa papa mmoja kwenda kwa papa anayefuata. Ni eneo la siri kiasi kwamba upatikanaji wa picha wa eneo hili ni wa taabu. Namba 4, White House, Washington, au kwa Kiswahili Ikulu ya Marekani. Zaidi ya eneo la ekari 18 la jumba la Ikulu la Marekani lina ulinzi mkali, likiwa limefungwa vifaa maalum vya ulinzi na wanajeshi maalum kwa ajili ya kulinda watu wenye hadhi ya juu kabisa duniani. Idara ya ulinzi ya Marekani ipo tayari kulinda rais wake kwa gharama yoyote, ndiyo maana inahakikisha sehemu yoyote ambayo rais wake anakuwepo inakuwa na ulinzi wa hali ya juu. Ukitoa Ikulu, vitu vingine vinavyolindwa sana kwa ajili ya rais ni ndege na magari yake. Ikulu ya Marekani imeingia katika orodha hii ya maeneo yanayolindwa zaidi duniani kwa kuzingatia siri ya jumba hili, gharama za ulinzi na umuhimu wa watu wanaoishi ndani ya jumba hili, kuanzia rais, familia yake na maafisa muhimu wa nchi ya Marekani. Namba 5, parking ya Derby Board Lane ya England. Board Lane ni mtaa katika mji wa Derbyshire ambao una ghorofa ambayo hutumika kama parking ya magari nchini England. Parking hii ina vyumba zaidi ya 440 vya kupaki magari na inakuwa wazi kwa saa 24 na inaendesha mfumo wake wa kisasa wa paki kwa usalama kiasi kwamba ulinzi wake unaonekana kuzidi ule wa magereza na benki za Uingereza. Parking hii kwa mara ya kwanza ilifunguliwa mwaka 1974 na haikuwa na ulinzi wowote, ila ndani ya miaka 1990 iligeuka kuwa hifadhi ya ombaomba na wahalifu kama uuzaji wa madawa kulevya, majambazi na watekaji walihamia eneo hili. Baada ya uhalifu kuzidi ikiwemo mauaji, ndipo serikali ikaweka ulinzi mkali pamoja na kurekebisha eneo hili la ghorofa, na ndipo mwaka 1998 ilipoingia katika maeneo yanayolindwa zaidi duniani. Namba 6, DMZ, mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini.
DMZ au Demilitarized Zone ni eneo la ukanda wa mpaka wa Korea Kaskazini na ule wa Korea Kusini. Eneo hili lilitengenezwa kwa makubaliano kati ya China, Korea Kaskazini na Marekani mwaka 1953. Ni moja kati ya sehemu ambazo zinalindwa zaidi duniani, ambapo kuna zaidi ya wanajeshi 2000 ambao hufanya doria za ulinzi. Ni vigumu kwa mtu kufika katika eneo hili kwa sababu kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yake. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo uwe mwanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza pindi tu tunapokuwa tunaweka makala zetu. Asante.